Attention please. Michezo na burudani ndani ya Morning Drive ni hii hapa kwa ajili yako.
So dakta kabisa msikilizaji, michezo na burudani ndani ya Morning Drive hii hapa kwa ajili yako msikilizaji. Na sasa ni muda wa kuzungumza zaidi yale ya kimichezo ambayo nimekuandalia katika siku ya leo. Ikumbukwe michuano ya Azam Sports Federation ilikuwepo ikiendelea katika siku ya jana katika michezo kadhaa ambayo iliweza kupigwa. Matokeo yote nipo nayo hapa, lakini shughuli ya kazi ilikuwa saa 1 kamili kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wekundu wa Msimbazi hasira yote walimalizia kwa Dar City katika mchezo ambao wameshinda bao 6-0, bao la sita likikamilishwa na Chris Mushimba Mugalu.
Kama ni maji basi yameingia kwenye godoro, yamenyonywa. Tenga pasi kwa John Raphael Bocco, anawacha kwa kisigino. Dilunga Hassan kwa Chris Kope, anajitakasa, na hii inakuwa ni kama sanitizer kwa mashabiki wa Simba. Na Chris Kope Mutshimba Mugalu wanajipangusa ule uchafu wote, wanauweka chini. Nilikwambia Simba hawajatosheka, hawajaridhika. Huyu Simba ni mroho sana. Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Haya, bao la Chris Mushimba Kope Mugalu likihitimisha mabao 6 ambayo wamefunga wekundu wa Msimbazi katika siku ya jana kwenye mchezo wa Azam Sports Federation, msikilizaji, uliopigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Wachezaji wengine ambao wamefunga mabao mengine katika siku ya jana, Meddie Kagere akifunga mabao mawili katika siku ya jana, Clatous Chama akifunga bao 1 dakika ya 18, wakati bao la Lali Bwari ya dakika 22 likiwa bao la 4 kwenye mchezo, bao la 5 likifungwa na Pascal Wawa, wakati bao la 6 likienda kufungwa na Chris Mushimba Mugalu ambaye alienda kukamilisha yale mabao 6. Baada ya mchezo kukamilika, mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Murtaza Mangungu alipata nafasi ya kuzungumza kipi ambacho kimepelekea waweze kurudi ama waweze kufanya vizuri katika mchezo wa jana. Timu aliyopambana nayo ilikuwa dhaifu ama ubora wao umerudi?
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba mpira umekwisha na tukiwa na ushindi mkubwa. Kwa kweli kikosi kimeperform na tunaona kwamba unajua kwenye mpira mambo ya kuto kushinda na kupoteza mechi ni jambo ambalo huwa linatokea kwa wakati mwingine. Kwa hiyo tunashukuru leo timu imeweza kuperform na kupata ushindi. Sina uhakika na hayo unayosema, na mchezaji ambaye amekueleza hilo itakuwa yeye ana tafsiri yake mwenyewe binafsi yake, lakini sioni aina yoyote ya mgogoro uliokuwepo baina ya benchi la ufundi, wachezaji, bodi au management. Kila kitu kiko intact, hakuna aina yoyote ya mapungufu, na naweza kukiri kwamba hayo unayoyasema ni propaganda zinazotengenezwa na watu mitaani, lakini sio inayotokana na wachezaji. Ni jambo la kawaida kwa timu kwa maana uongozi kukutana na wanachama na tunajadili mambo mengi, na nashangaa sana kwamba safari hii imekuwa ni ajabu kukutana, lakini tunakutana mara kwa mara na tunasikiliza maoni. Sasa hivi tunaelekea kwenye kukamilisha mchakato wa mabadiliko. Kwa hiyo lazima tupate mashauriano na viongozi wenzetu ambao wako kwenye ngazi za chini na wanachama waandamizi ambao wamekuwepo na wameitumikia klabu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuliokifanya leo wala hakuna tatizo, lakini wale wanaopata hofu waendelee kupata hofu. Mimi sina taarifa ya maelezo hayo ya wazee. Kama wao wameeleza hayo basi wanaweza wakatoa ufafanuzi wao, lakini mimi ninachojua kwamba tumefanya kikao cha kawaida na wanachama wa Simba, tumesikiliza maoni yao, wametoa maelezo yao na tutafanyia kazi kadri ya kiasi ambacho Mungu atatuwezesha. Ni jambo ambalo halina uthibitisho. Ni kama nilivyosema awali, ni propaganda zinazotengenezwa mitaani.
Haya, ni Murtaza Mangungu huyo mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi baada ya mchezo wa jana, lakini pia akizungumza kuhusiana na swala la vikao. Baada ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar ilipotiwa, walifanya vikao vingi kwelikweli mfululizo, lakini anasema ni jambo la kawaida kwa upande wao. Kwa upande wa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali, naye pia alipata nafasi ya kuzungumza siri ya ushindi wa mabao mengi kwelikweli katika siku ya jana ni nini?
Yes, kwanza tuseme alhamdulillah tumepata kile ambacho tunastahili. Tuliuhitaji huu ushindi na Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Tunasema Asante sana, ni kwa baraka zake na kwa neema zake tumefanikiwa kupata ushindi. Tulisema awali mchezo huu dhidi ya Dar City, Simba tunakuja kama kurefresh, tunakuja kama kujipumzisha hivi, tunakuja kujiliwaza baada ya nyakati ngumu ambazo tumepitia, na imekuwa hivyo, tumebuka na ushindi mnono mabao 6-0. Tunasema asante sana, asante kwa wachezaji wetu, wamefanya kile ambacho walistahili, wamepambana vya kutosha, wamefanya kila kitu kuhakikisha kwamba Simba hii leo inaibuka na ushindi. Na tuwashukuru pia mashabiki wetu, pamoja na nyakati ngumu ambazo tumepitia kwenye mechi tatu, lakini hii leo hawakuacha peke yao wachezaji, hawakuiacha peke yao timu, wamekuja kwa wingi uwanjani, na hii ndo tabia ya wanasimba, na hii ndo spirit ya wanasimba, ni umoja, ni kutokata tamaa, na hatimaye leo limewezekana, ushindi mnono mabao 6-0 na ushindi wa Simba. Unajua Dar City sio timu mbaya, ni timu ngumu, na katika watu ambao wamekutana na timu ngumu kwenye raundi hii ya 32 bora ni pamoja na Simba, lakini ubora umeweza kuamua. Timu ya ligi daraja la pili ukikutana nayo ni lazima uoneshe tofauti kwamba wewe ni mkubwa, unacheza ligi kuu na huyu mdogo anacheza ligi daraja la pili. Haiwezekani timu ya ligi kuu inacheza na timu ya ligi daraja la pili alafu inafunga goli moja tena kwa tabu. Huo unakuwa ni huonyeshi tofauti ya ukubwa wake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumestahili ushindi huu, na hizi ni salamu tu, hizi ni salamu. Tena sisi tunaomba kama Simba Sports hizi draw hizi, hii hatua kama ya 32 tutakuwa tunaonea tu hawa kina Dar City na nini. Sisi kwa ukubwa wetu tungekuwa tunaanzia walau raundi ya 8 bora hivi, muone huku chini tuache wakina Mtibwa, wakina Yanga Yanga wahangaike, wakina Azam wachezecheze, alafu baadaye sasa waje wacheze na Simba Sports. So tunaanzia huku na Dar City. Anyway, lakini ndio hivyo, kanuni tunaziheshimu. Tunasema asante sana wana Simba, asante sana Simba. Yes, gari limewaka na tumeliwasha na halizimi tena. Leo hii tumeona ubora wa kila mchezaji. Hii ndio Simba Sports. Hii ndio Simba ambayo wana Simba wanataka kuiona. Na katika mechi zote ambazo zimechezwa kwenye raundi hii, takriban mechi 16, ni Simba ndio ambao imecheza mpira mzuri, watu wameenjoy. Timu nyingine zote ndio hivyo, piga ni kupige, umeona. Lakini kwa Simba watu wameenjoy football, watu wameenjoy ile radha halisi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizi ni salamu. Tunaelekea kwenye ligi kuu ya NBC, tuna mechi mbili hapa dhidi ya Prison na Mbeya Kwanza. Baada ya hapo tutaelekea kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tatizo ambalo lilikuwa likitukabili, tatizo la ufungaji, limefanyiwa kazi. Leo umeona mechi moja goli 6, kipindi cha kwanza tu tayari kwa tunaongoza kwa mabao 4. Kwa hiyo niseme tu kwamba shida imemalizika. Tunasema tumekaa vizuri, na atakayekuja ndiye ambaye atakayethibitisha kwamba tayari Simba tuko kwenye ubora wetu. Ni akili za watu wasiojua mpira. Hakuna bingwa wa raundi 13. Bingwa anaamuliwa baada ya raundi 30. Bingwa anaamuliwa baada ya kufika mahala hesabu zikagoma kwamba pointi za ambaye yuko juu haziwezi kufikiwa. Sisi tunasema tu kwamba wanaongoza ligi, tunawaheshimu kwa kuongoza ligi, lakini bado kweupe sana kaka. Yaani bado kweupe mno, na tutaonesha Simba tunajiamini, Simba tuko vizuri, tuna kikosi bora mno. Yaani niwaambie, tuna kikosi chenye thamani kubwa na kiwango kikubwa. Tunafahamu namna ya kutoa ubingwa. Lakini hata kwenye hili kombe la shirikisho, namna pekee ya mtu mwingine yeyote kuchukua ubingwa kwenye hili kombe la shirikisho ni Simba sishiriki, ndio wengine wanaweza akachukua ubingwa. Na sisi tunaomba sana, yani raundi inayofuata tungewekewa Yanga hapo, raundi inayofuata tukapekewa Azam, ili tukacheze fainali labda na kina Namungo kuna nini, tuondoe mapema ili tupunguze kero mjini. Simba tuko timamu, Simba tuko sawasawa, na niwahakikishia tu kwamba ili kombe la shirikisho hatii mtu mkono. Ndio limezoea hapo. Kwenye kombe hili la shirikisho sisi ndio mabingwa mara nyingi kuliko timu yoyote. Tumechukua mara 3. Waliobaki wote wamechukua mara moja moja, dusko dusko. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio tumechukua back to back mara 2. Funga Namungo, tukamfunga na Yanga. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio ambao tulimpiga mtu kwenye nusu finali mabao 4-1 ni Simba Sports. Tunashikilia kila rekodi nzuri kwenye hili kombe la shirikisho, hatutaliachia.
Haya, wanashikilia kila kitu kwenye kombe la shirikisho, hawataliachia. Ni maneno ya msemaji na ama afisa habari. Huyu ni meneja, unaweza kusema meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali, akizungumza baada ya mchezo wa jana na akiendelea kuzungumza pia kwa swala la ligi. Anasema Wenye akili ambayo sio ya kimpira ndio wanaamini kwamba Yanga wameshabeba ubingwa ndani ya mechi 13, lakini wenyewe wanaamini hata ligi kuu bado wana nafasi ya kuweza kutetea ubingwa huo, lakini kwenye FA hawaliachi, na ndio maana jana mtu kapigwa 6 buyu, tayari wanapeleka salamu kwa timu zote ambazo zimeingia kwenye hatua ya 16 bora. Msikilizaji, baadhi ya mashabiki nao hawakuwa nyuma baada ya mchezo huo, nikimaanisha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Hebu huyu tumsikilize, anaitwa Pasi Milioni, ametamba kwelikweli baada ya ushindi wa jana.
Tumepiga stabila, tumepiga pasi 1,200,000, pasi za kawaida na mpira wa kawaida kakaangu. Chama nafikiri si umemwona? Chama amerudi kama kawaida, alisema Chama si vipi watu tumeenjoy leo, tumefurahi kama kawaida kakangu. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo wote leo tumeona kakangu. John Bocco asikudanganye mtu aina yote. John Bocco ni captain wa kudumu Simba Sports. John Bocco kadiri muda unavyokwenda atazidi kukaa katika nafasi yake na watu waamini. Katika mfungaji bora John Bocco ndo atakuwa mfungaji bora kwa mwaka huu kakangu. Mimi sina wasiwasi aina yote kaka. John Bocco ni forward mmoja hatari sana. Wale tu walikuwa wanaonea huruma. Unajua John Bocco ana mambo fulani kama Kikatoliki, wana bahati sana jamaa. Watu wenye huruma huruma fulani, lakini John Bocco yule pale leo alikuwa anapiga nyingi, leo kaonea huruma watoto wenyewe za simu wale unapigaje goli nyingi kakaangu. Wao walikuwa wanasema kwamba Simba kiwango chetu kimepotea, kimepotea. Simba sio kwamba kiwango kimepotea. Unaangalia timu yetu ya Simba Sports inacheza katika uwanja wa aina gani? Si umeona ule uwanja wa Morogoro, si kule Manungu. Wachezaji wanacheza mpira mara viruirui, mara si wale wadudu si wanaitwa nini? Sasa wachezaji wangu mimi hawajazoea mazingira yale pale. Unacheza mpira mara kuna kiruirui, maji yale yananuka, si yanasili kama maji taka. Kwa kweli sisi Simba Sports kutuleta kwenye uwanja kama huu, tunapiga tu pasi mingi kama leo ulivyoona pasi 1,200,000. Sisi tumezoea viwanja vilivyotulia ndio tunaweza kucheza. Kwa hiyo kule sisi walituonea, lakini sawa, yote kwa yote tunashukuru, watupeleke tu kwenye viwanja wanavyotaka wao, lakini sisi ndio watetezi wa Tanzania na sisi ndio tunawakilishi wa Tanzania. Hilo halina ubishi na wala halina mjadala na wala halina kwekwe aina yote. Yule unajua ni mhamasishaji. Wao wana mhamasishaji na sisi tuna msemaji. Kwa hiyo yule ni mhamasishaji, yeye anaongea, anajua kabisa moto wa Simba anaujua uko vipi. Wapewe kwa staili gani? Wapewe kwa staili gani? Wale watu waamini, wazee wamekutana leo, hawatoamini kitakachotokea mbele ya safari kaka. Hawatoamini. Kwa upe kama sipochukua nafasi ya 4, nafasi ya 5, mimi uhakika nawe Saadedi. Kaka, haina kujipiga kifua, wana Simba tuongeze dua na wazetu watulie na Simba tutulie. Ni slogan yetu ile pale, Simba nguvu moja, wasiwe na pressure aina yoyote. Kichwa cha nyoka kaka kibebi mzigo. Pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa. Kwale ya mwezi njiwa. Kwale ni wa shamba, njiwa ni wa mjini. Sisi ni watoto wa mjini, Simba Sports kakaangu.
Haya. Pasi Milioni bwana, Pasi Milioni huyo msikilizaji akizungumza kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea jana, ni baada ya kupata ushindi wa mabao 6-0 wekundu wa Msimbazi katika siku ya jana. Lakini Dar City wao pia hawakuwa nyuma, msemaji wao naye kapata nafasi ya kuzungumza. Wamekutana na kitu kizito kwelikweli katika siku ya jana. Tatizo ni nini?
Kwenye mpira kufungwa ipo, kushinda ipo. Na kama mfuatilia interview zangu, sikuwahi kusema timu ya Simba ni timu ndogo. Nilikwambia Simba ni timu kubwa. Leo hii vijana wangu wamekutana na changamoto ambazo wamekutana nazo ambazo kutoka kwa wachezaji wa Simba. Mpira ukijaa watu wanakuweka. Hata Simba mwenyewe kashawekwa sana goli hizo. Kwa hiyo kwenye mpira kuna makosa kama hayo. Na leo ilikuwa mtu unapigwa unaondoka. Kwa hiyo huu ni mpira. Huu ni mpira. Wasifurahi sana kumfunga Dar City. Na mimi jinsi wanavyofurahi naona bado mabata. Mimi narudi kwenye ligi, naenda kukandamiza huko, nimekutana nayo jua na kiama. Kwa mimi hizi kelele, yani mtu wewe ukipiga sana kelele naona kweli ya bado mabata. Kama sio mabata, huwezi ukapiga kelele mechi kama na Dar City, unaongea sana, unatamba sana. Utaki utambe sana bwana. Hii Dar City watoto wa Dar es Salaam. Tutabaki kuwa watoto wa Dar es Salaam. Sio kwamba mpira umeisha eti ndio kwamba leo sisi sio watoto wa Dar es Salaam. Hii ni Dar City, timu ya watoto wa Dar es Salaam. Wameingia kwenye timing ya mnyama, mnyama kaweka. Tafanyaje sasa? Ni mpira, si ndio? Na vile vile ukitaka kujua nje ya uwanja wamekaa, si ndio? Nje ya uwanja fanya nini? Wamekaa. Kama unajua wamekaa, mimi nimewakalisha. Kwamba nje ya uwanja mimi kwangu nimewakalisha mpaka wenyewe wamekubali maneno yangu mpaka wamejibu. Ushanisoma? Sisi ndio watoto wa Dar es Salaam. Ukitushinda huku sisi tunakuweza huku. Kwa hiyo mimi wakiendelea kupiga kelele mimi nabaki vile vile. Limeng'olewa meno pwa bata. Twende kule katika ligi kule endelee kufanya vizuri na sisi tunarudi kwenye ligi yetu tukafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kawaida ni matokeo ya mpira, matokeo ya mpira.
Wachezaji wako tulikuwa tunaona wanafika kwenye box lakini finish ilikuwa kidogo haiko makini.
Kiukweli kuna makosa fulani ambayo yamefanyika kiutendaji au Ni ya kwetu sisi sasa na mwalimu. Umeona walocheza mwisho, ile ndio Dar City ambayo mpaka unaiona nafikia Dar City. Wajua hizi mechi ukikutana na Simba au Yanga kuna miamko fulani afu kuna vitu fulani vinatokea tokea. Yaani mzakana kikosi chenu kizuri afu mkajikuta mnapanga kikosi ambacho sio kile. Sawa, ni wachezaji wetu, lakini wale uliona ule mpira wa mwisho ule kuanzia kipiani, kuanzia ile sabu iliyofanyika ile ndio Dar City ambayo tunaijua. Walimu wenyewe wameingia kwenye timing ya nini? Ya kuogopa lile jina la Simba. Lakini mbona wepesi tu? Yaani kwamba ni wepesi tu kwa sababu hamna mtu aliingia na miguu nane pale. Huu ni mpira, sema vijana wameingia kwenye timing ya watu wamewekwa. Lakini kusema labda timu bonge la timu fulani hivi la kuogopa hivi, hapana, bado sana. Dar City si hatuogopi timu yoyote. Ni matokeo yametokea, yote yanakutana na sisi, sisi tunaruka naye.
Haya, shombo hizo za msemaji wa Dar City baada ya mchezo kumalizika na kupokea kitu kizito kweli kweli, mabao 6-0 katika mchezo wa jana. Msikilizaji, wamsikia hapo akizungumza Simba ni timu ya kawaida sana. Ni mambo kidogo tu ambayo hayakwenda sawia katika siku ya jana, wakapelekea wao kuweza kupoteza. Msikilizaji, Dar City bwana, msemaji kanifurahisha sana huyu. Ukiachana na mchezo huo msikilizaji, michezo mingine ilikuwepo ikichezwa katika viwanja mbalimbali. Mchezo mwingine ulikuwa Azam Complex ikishuhudiwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari wakiibuka na mabao 4-0 katika mchezo ambao ulichezwa katika siku ya jana. Meshak Abraham Mwamita dakika ya 16, 51 na dakika ya 63 wakifunga mabao yote matatu, huku bao la 4 likifungwa na Abedi Athumani dakika ya 26. Wana Super Nkurukumbi wakatinga katika hatua ya 16 bora kwa kishindo baada ya kuichabanga African Lyon. Vijana wa Zamunda jana alitota kwelikweli. Kocha Francis Baraza baada ya mchezo kumalizika alipata nafasi ya kuzungumza. Vijana wake wameonekana kufanya vizuri kwenye mechi za hivi karibuni, ukianza mechi ya Biashara United 3-3, ukaenda kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji bao 2-1 wanashinda, ukaja mechi dhidi ya Simba wakashinda bao 1-0, jana bao 4-0. Timu imeanza kufunga. Nini siri ya mafanikio? Francis Baraza, kocha mkuu wa kikosi cha Wanasupa Nkurukumbi, anatuweka bayana.
Nafikiri ni mimi kama mwalimu, kuna njia ambapo nimekaa na vijana kaongea nao na tumefanya sana, like naweza sema kuwa tunalipa, vijana wanalipa. Imekuwa wakati mgumu, wamejaribu kufight in every training, wana fight, wametoa uwezo wao kidogo, wamejaribu kutoa, yani ile naweza sema kuwa wamejitahidi kuumia katika mazoezi, na nafikiri nasema kuwa kinalipa kile wamekifanyia kazi na kile wamekifanya kwa mazoezi, nafurahia sana wamekileta kwa hizi mechi zote tumecheza na naona so kile nitazidi mimi kama mwalimu kujaribu kuongezea tena na tena. Nilikuwa na room manake vijana wangu pre-season walikuja kuchelewa, tukianza mazoezi walikuja kuchelewa, most of them naweza sema especially the strikers walikuja kuchelewa, so nilifanya 6 weeks zangu, hao wengine walifanya 2 weeks, unaona. So mimi kama coach niliangalia kuwa nitaumiza wengine, ndio naona kulikuwa na kama kuna gap in between, manake 6 weeks wengine hawakufanya, walikuwa kama na ule naweza sema mgomo baridi, hela yao nini, unaona. So mimi kama mwalimu nilijaribu kuongea na viongozi na nikaona kuwa inawezekana waliongelesha vijana, na ndani ya hizo 6 week ambao wakufanya wale, ndio naona most of them walikuwa ni mastriker na ambao waliniumiza sana, lakini nasema nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa ndani ya hiyo ligi inavyokwenda, najaribu kuongeza hizo wiki, wajaribu wakave hiyo 6 weeks, na nafikiri kinaanza kuonekana saizi kuchelewa kwao na mimi kuzicover na compensate zile, najaribu kucover na naona kinafanyika, kinachofanyika, nasema kuwa si mbaya, unaona, na bado ndio tunaasha taa. Kwanza nitasema niwapongeze vijana wangu, maanake ilikuwa mechi ngumu. Wale walitaka kuniprove kuwa tutakufunga, unaona, maanake ni timu ambayo nimekuwa nao, naweza sema mimi ndio nimewatoa, najua vile wanavyocheza, najua uchezaji wao most of them, so walitaka kuprove something, so ilikuwa mechi ngumu, na nasema narudia tena, pongeza vijana wangu, maanake kutoka down mpaka naamini kutoka first half ile tulikuwa tunaongoza, second half kuja wamerudisha wale. Nafikiri ni vitu vidogo ambapo vijana wangu hawakufuata maelekezo na wenyewe walikuja mwisho wakakubali, wakasema kuwa kocha, tumekuangusha kutokana na sisi ambao tumekubali au magoli kufungwa, but ile spirit manake tulitoka down again, tulikuwa 2-0, wamekuja wakomboa na kuongeza kuja goli la tatu, tulisukuma, ilikuwa imebaki almost 2 minutes mpira kuisha. Nasema kuwa vijana walisukuma na wakasukuma, hawakuvunjika moyo, naona wali.
Tulisukuma mpaka tukaweza kuequalize na kupata pointi moja ugenini. Ndio nasema kuwa vijana wangu bado nitawasukuma mpaka nipate kile kitu ambacho nataka kwao. Mchezo utakuwa mgumu, maana ukiangalia Namungo is a strong side also. Ukiangalia wanavyocheza, wana mwalimu mzuri. Wanajaribu kutengeza timu yao. Saizi walimu wameingia kwa timu, wanajaribu kutengeza timu. So mchezo utakuwa mgumu. Na always sijakuwa na matokeo mazuri pia nyumbani. Kile nitajaribu, kuna some areas ambao naangalia, tulikwenda kucheza nao kwao, niliangalia wako wapi strong. Mimi kama kocha nitajaribu kwa ufundi wangu, nitajaribu kuangalia, nasema same team different strategy, so najaribu kuwaka, maana yake nacheza nyumbani Namungo. Leo tumecheza na African Lyon, strategy imekuwa tofauti, tunakwenda kucheza na Namungo, strategy itakuwa tofauti. So mimi nawakaribisha, najua tunacheza nyumbani, itakuwa Kaitaba. Yote mimi nitajaribu kuambia vijana wasipuuze ama wasilegee, tujaribu kufukuza. Najua ni short, naweza sema kuwa njia rahisi ya kuwakilisha nchi ni kutoka na hiki kikombe cha Confederation. So ni rahisi kwangu vijana wakijituma na tuweze kufanya kuwafuata maelekezo ninawaambia, bila shaka sina uoga wote wa kusonga mbele. Timu nzuri, ukiangalia nimeona mechi zao mingi, timu nzuri. Kile nitajaribu kusema kuwa nitajaribu, maanake mbinu zao nishaangalia wanavyocheza ugenini, na most of the time bado nachukua kanda zao naangalia wanavyocheza ugenini. So changu kile cha kusema ni vijana wangu nitakaa nao 1 or 2 days, tuangalie, tufanye session ya mazoezi, tukiangalia mechi zao wanavyocheza, tuangalie some areas where they are dangerous, na zile weaker moment, I mean weaker areas zao pia tutajaribu kuwa punish na hizo weaker, I mean weak areas zao. Mimi kile nitasema ni Coastal ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri, wachezaji wadogo, mix of experience na wale wadogo. So nitajaribu mimi kwa uwezo wangu, maana wanakuja nyumbani, nitajaribu kuweza ku make sure that first half tusiconcede, maanake najua timu mingi wanakuja kukaa nyuma, second half wanakuja kujitoa. So mimi kile nitaambia vijana wangu wawe uangalifu, maanake ni timu nzuri ndio tunacheza nayo. Na kile nitasema ni vijana wangu mostly huwa nikicheza na timu, kijana yote ambapo yuko katika timu yangu akicheza na timu ambayo anatoka sehemu ile, mimi mwambie awe free na acheze mpira wake, awe ashike kukamia ama kuonesha ile mapenzi, no. So wanajua language ambayo mutumia na nitawapush next and whereby nitataka matokeo. Maybe hao watu watano watakuwa labda utapata labda hata mmoja anacheza ama wawili watacheza. So tunaendelea program na nasema kuwa wachezaji waweza kuwa wale, lakini strategy itakuwa tofauti. Strategy ikiwa haita mfavor yule wa Tanga atakaa nje, ikimfavor atacheza. But I believe kwa vijana wangu kile mimi huwapa kwa mazoezi, kile huwa huwaongelesha, nafikiri hakuna njia utasema kuwa they are coming to underrate, kuwa ni timu ya kwao ama they are coming maybe to prove something. No, ni mchezo kama mchezo.
Haya ni Francis Baraza, kocha mkuu wa kikosi cha wanasupa Nkurukumbi Kagera Sukari, baada ya jana kuitembezea African Lyon kichapo, pata nafasi ya kuzungumza kile ambacho amefanikiwa katika mchezo wa jana, lakini michezo iliyopita pia ameonekana kufanya vizuri. Michezo mitatu iliyopita, jana wanne, anaonekana timu inacheza, timu inafunga, lakini akizungumza mambo kadha wa kadha, akizungumza jambo ambalo lilikuwa linamtatiza awali. Sehemu kubwa ya wachezaji baadhi walikuwa wameweka kamgomo kama mgomo baridi hivi kutokana na kuwa walikuwa hawajakidhiwa zile stahiki zao, lakini baada ya mambo kwenda fresh, inaonekana timu sasa imeamka na wanafunga. Na amezungumza kuhusiana na mchezo ambao unakwenda kukutana na Namungo sasa katika hatua ya 16 bora, atajipangaje kuhakikisha kwamba anawatoa Namungo, lakini pia akazungumza kuhusiana pia na mchezo unaofuata wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa hapa hapa mkoani Kagera. Ni kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine atakiingiza kwenye mchezo huo? Ukiangalia kwenye kikosi cha Kagera kuna wachezaji kama watano sita hivi wanatoka Tanga kule, kwamba hili aliwezi kuwa Coastal Union wakapata mteremko katika mchezo huo kutokana na wachezaji wengi kutoka kwao kule, kwamba wanawafahamu vizuri. Akawa amelizungumzia pia swala hilo Francis Baraza. Mmoja kati ya wachezaji ambao waling'ara katika mechi ya jana ni Meshak Abraham Mwamita, hat-trick katika siku ya jana. Anasemaje? Nini siri ya yeye kufanya vizuri katika mchezo wa jana?
Kwa upande wetu sisi mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri sana. Tulianza kwa kutafuta ushindi kwa sababu tulikuwa na consistency nzuri, yani mwendelezo mzuri kutoka tulikotoka mpaka kufikia hii leo. Kwa hiyo ule mwendelezo wetu mzuri kutoka pale tulipokuwa tumetoka mpaka kufikia huu mchezo wa leo, tulikuwa tuna imani kubwa kujitolea kwetu pamoja na Vizuri katika mchezo huu wa siku ya leo. Hat-trick ya siku ya leo kwangu mimi ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kina encourage niendelee kufanya vizuri na hata katika mchezo unaokuja inanipa confidence kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri michezo inayo.
Basi sawa, ni Meshak Abraham Mwamita akizungumza baada ya mchezo wa jana walioibuka na ushindi wa mabao 4-0 katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, African Lyon akitota mabao matatu ya Meshak Abraham na moja la Abedi Athumani likiwapa ushindi wana Super Nkurukumbi, na tumesikia hapa kile ambacho ameweza kukizungumza Francis Baraza, kocha mkuu, lakini pia Meshak Abraham Mwamita naye pia akizungumza. Msikilizaji, ikumbukwe jana kulikuwa na mechi nyingine, mechi ambazo zilipigwa jana imeshuhudia Biashara United wakishinda nyumbani dhidi ya Mbeya Kwanza bao 2-1, lakini African Lyon walikuwa wanacheza na wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari. Ndio hiyo mechi ambayo nimetoka kukujuza kile ambacho kimetokea. Kagera Sugar wanasemaje baada ya mchezo wa jana? Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Mtibwa Sugar walikuwa ugenini Mkwakwani dhidi ya African Sports. African Sports wakitandikwa kwa penalty baada ya dakika 90 kuhitimishwa kwa suluhu ya bila kufungana. Mtibwa Sugar wakashinda kwa mikwaju ya penalty 4-2 katika siku ya jana. Lakini Tanzania Prison walikuwa nyumbani dhidi ya Rhino Rangers. Game ikamalizika kwa Rhino Rangers kuweza kuwakaba zile dakika 90 bao 1-1 dhidi ya Tanzania Prison, lakini Prison wakaenda kushinda kwa mikwaju ya penalty 3-1 ya Rhino Rangers katika game hii ilipigwa Jamhuri Dodoma. Lakini ukiachana na hiyo, game nyingine ilikuwa ni kati ya Geita Gold walikuwa wanacheza na Tunduru Korosho. Game ikamalizika kwa Tunduru Korosho kutandikwa na Geita Gold bao 2-0. Wakati mchezo mwingine ndio huo wa Simba dhidi ya Dar City 6-0. Mbuni hao walicheza na Yanga kama unakumbuka, walikuwa wanapasha kweli kweli, na jana dakika 90 0-0 dhidi ya Lipuli, na game ikaenda kwenye mikwaju ya penalty, Mbuni wakapita kwa mikwaju ya penalty 4-3 katika siku ya jana, mechi ambayo ilipigwa kwa dimba la Sheikh Amri Abeid kule Arusha, msikilizaji. Na ikumbukwe kwamba kabla ya michezo hiyo siku ya Jumamosi pia kulikuwa na michezo kabla ya michezo ya jana Jumapili. Michezo ya Jumamosi, KMC walikuwa wanacheza dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao ulimalizika kwa Ruvu Shooting kwenda katika hatua inayofuata baada ya kuwatandika kwa mkwaju wa penalty mabao 6-5 ya KMC baada ya dakika 90 sare ya kufungana bao 1-1, ambapo baada ya mchezo Juma Kaseja pamoja na Hitimana Thierry walipata nafasi ya kuzungumza ni kitu gani ambacho kiliwakumba mpaka wanaenda kupoteza mchezo.
Tulikuwa na kipindi cha kwanza ambaye tulicheza vizuri na tukaweza kufunga goli. Kipindi cha pili kama intensity iliteremuka, tulidraw. Hatukuwa na uwezo tena wa kucheza vizuri. Na ndio hiyo matokeo kama wakarudisha goli, ila kwa penalty sina la kuzungumzia juu penalty inakuwa ni 50-50. Hakuna specialist wa penalty, penalty ni bahati. Kwa hiyo bahati leo ilikuwa kwao. Ya kipindi cha pili naweza zungumza tu, msafara tulifanya ulikuwa mrefu sana. Tulitoka saa 6 kasoro 15 tutoka kambini, tukakuja njiani tukapata punch, tukakaa, mwisho wa siku tukatafuta basi nyingine kwenye ile jua, mwisho tulifika hapa saa 9:22 mpaka commission match alikasirika na wakamwonyesha picha kama tulipata tatizo. Basi ndio hiyo unakutana sasa, hatupata muda wa kwenda concentrate wa kujitayarisha, na maana tulifika na kuingia, tulifika ndani na kuingia uwanjani direct na warm up. Ndio maana kile kipindi cha kwanza kidogo watu walichangamka, kipindi cha pili uchovu juu, mwisho wa siku mwili ni mwili kwanza onekana, lakini ndio hivyo, sio excuse, ndio hivyo mechi nifika, ndio hivyo penalty nayo hakuna ufundi utasema huyu na huyu. Kwa hiyo ndio hivyo, kinachobaki ni kuwa concentrate kwenye ligi juu ambaye na msimamo wa tuko ndani sio msimamo mzuri. Kwa hiyo inabidi tuangalie jinsi ya kuimprove hasa hizi mechi ambayo tunakuja kucheza hapa nyumbani, tuangalie jinsi ya kupata nafasi ili tutoke kwenye ile zone yetu tumo ndani.
Kwanza na maumivu mara mbili. Maumivu ya kwanza timu imetoka kwenye mashindano ya Azam Federation, lakini maumivu ya pili kwenye maisha yangu sijawahi kufungwa penalti tano mfululizo, lakini leo nimefungwa penalti tano na nimefungwa na penalti ya sita. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinabaki sasa kwenye kumbukumbu ya maisha yangu. Nachoweza kusema ni hicho. No, hapana, yani unapokuwa ni mzuri kwenye mikwaju ya penalti, na hata wanaokuja kupiga wanakuja kwa tahadhari. Kwa hiyo ukiangalia penalti nyingi nilikuwa nakwenda kule kule penalti zinapoingia, lakini wanakuwa wanapiga kwa nguvu. Kwa hiyo spidi ya mpira na ya mtu haviwezi kuwa sawa. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa sababu ndicho alichokuwa ametupangia na alichokuwa amewapangia wenzetu. Tunajipanga kwenye mechi za ligi kuhakikisha tunamaliza kwenye malengo ya timu tuliojiwekea.
Ndio nachoweza kusema nimeumia mara mbili. Nimeumia mara mbili kwa sababu sijawahi kufungwa penalti tano kwenye maisha yangu, ndio kwanza leo. Imeshakuwa history. Imeshakuwa history. Kuna mwaka nilicheza KMC tukakutana na Ruvu nikafungwa penalti sita mfululizo bila kudaka penalti hata moja. Kwa hiyo inaniuma, tumetolewa kwenye mashindano, lakini inaniuma kuweka rekodi nyingine ambayo haijawahi kutokea huko nyuma.
Nilikujuza pale kwenye magazeti kwamba Juma Kaseja sina kumbukumbu kama aliwahi kuruhusu mabao matano kwenye lango lake kwenye mikwaju ya penalty. Hajawahi kuruhusu. Kumbukumbu zangu zilikuwa zinanionyesha hivyo. Lakini yeye kazungumza hapa msikilizaji, baada ya mchezo wa juzi hajawahi kuruhusu penalty tano, na mchezo wa juzi aliruhusu penalty tano zote lango lake, lakini pia penalty ya sita nayo iliingia kambani yeye akiwa golini. Ni rekodi ambayo sio nzuri sana, kitu ambacho unaweza kusema kimemchafulia kidogo hivi kwenye karia yake ya soka, lakini ndo hivyo, ndo mambo ya mpira. Mambo ya mpira kuna sometime mambo yanabadilika. Basi sawa msikilizaji, hiyo ni mechi ambayo ilipigwa siku ya Jumamosi. Juma Kaseja onekana kama mambo yanaenda magharibi ya roho. Coastal Union walimtembezea kichapo Top Boys. Hawa Top Boys walitembezewa kichapo cha bao 8-1, lakini Young Africans walikuwa wanacheza dhidi ya Mbao na mchezo ulimalizika kwa Mbao kuweza kutandikwa bao 1-0. Tayari kikosi kisharejea jijini Dar es Salaam msikilizaji, tayari kwa maandalizi ya mechi dhidi ya Mbeya City, mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Haji Sunday Manara alipata nafasi pia ya kuzungumza baada ya kikosi hicho kutua jijini Dar es Salaam.
Hakuna siri yoyote zaidi ya kujipanga, na tumekusudia kuwapa furaha wanayanga. Hatuna siri, ila tunacho kikosi kizuri, tuna technical bench nzuri, tuna management nzuri, tuna uongozi mzuri, tunapata support kutoka kwa wanachama na washabiki. That's it. Hatuna siri nyingine yoyote. Hilo ni swala technical la walimu wenyewe, na kwa sababu sisi hatuimbi tuna kikosi kipana. Sisi tunaonyesha tuna kikosi kipana, hatusemi tu alafu baadaye matokeo hayako. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na staff wa technical bench chini ya Nabil Professor. Kwa hiyo all in all ninarudia ni kwamba tunao uwezo wa kushindana kwenye ligi hii na kushinda kikombe. Nasubiri muda, inshallah tutashinda hichi kikombe bila wasiwasi. Tuna timu nzuri, yani tuna, alafu it's not about team, tuna squad. Unajua unaweza ukawa na team first 11, ikitokea mmoja amepata dharura au anaumwa au ana kadi, shida. Sisi tunayo squad ya kushinda vikombe vinavyopiganiwa nchi hii this season. Unajua sio wanayanga, hawa ni wananchi. Unapozungumzia katika upokezi usiwaite sasa wanayanga, ni wananchi. Ndio wananchi walivyo. Wananchi ni watu ambao wanasikiliza viongozi wao. Mwananchi ni mtu ambaye anatii maelekezo ya kiongozi wake. Wananchi kwa kifupi ni watu waadilifu katika swala la maelekezo. Kuna urahisi sana kufanya kazi Yanga kuliko nilipokuwa, kwa sababu huku watu wanasikiliza, watu huku hawabishani. Yaani kwamba wewe unasema, msemaji anasema, kiongozi anasema, watu wanapinga, wanaunda na vigenge vya kupinga. Huku watu wa Yanga maridhia, wao wanakubali ili mradi wapate furaha. Yanga shida yao kubwa nilogundua, wanataka furaha, na kwa sababu tunawapa furaha wanakuwa maridhia, hawana tabu. Wana Yanga rahimu, wao watu wakarimu, wao watu waungwana, hawana makeke, hawana majivuno, hawana majidai, ni purely wananchi. Yaani mwananchi ni yule mwanayanga, hana majidai, hana majivuno, hana kujiona yeye ndio yeye, anaamini katika haki na usawa. Wanachohitaji wanayanga ni furaha, wanachohitaji wananchi ni furaha, na tunawapa. Wachezaji wote naongelea wote, mimi sina wote. Jesus Moloko namuongelea, Bangala namuongelea, Ucho namuongelea, Mayele namuongelea, Feitoto namuongelea, Diarra, na kila mchezaji kwangu as long as unacheza Yanga. Tofauti yetu sisi Yanga tunawa protect wachezaji wetu, tunawapamba wachezaji wetu. Mchezaji lazima apambwe, lazima awe protected inapokuja mashambulizi. Mchezaji huwezi kumwacha tu hewani. Ndio maana sasa hivi wachezaji wa Yanga waonekana mastaa wakubwa kwa sababu tunawa protect na tunawapamba. Wachezaji wanapambwa, ni mapambio ili wajisikie fahari kuitumikia jezi yetu. Ushaelewa? Mchezaji wako anasema, wewe umekaa kazi yako unasema mie tu tokeni.
Manara bwana. Basi sawa msikilizaji, dakika 3 tayari zimeshatoweka baada ya saa 5 kamili. Haji Sunday Manara huyo baada ya timu kurejea jijini Dar es Salaam akizungumza siri ya mafanikio hasa ya kile ambacho wanakifanya ni nini. Basi sawa, hiyo ni baadhi ya matokeo ambayo nimefanikiwa kukujuza ambayo ilitokea weekend hii Jumamosi pamoja na Jumapili. Lakini sasa nani katinga katika hatua ya 16 bora? Je, anaenda kukutana na nani? Kwa timu ambazo zote zimetinga katika hatua hii, Pamba ametinga kwenye hatua hii, Tanzania Prison ametinga, Coastal Union ametinga kwenye hatua hii, lakini pia Kagera Sukari, Young Africans, Baga Friends, Mbuni FC, Ruvu Shooting, Dodoma Jiji, Polisi Tanzania, Mtibwa Sugar, Namungo, Biashara United na Azam FC, Geita Gold pamoja na Wekundu wa Msimbazi wote wametinga katika hatua ya 16 bora ya michuano ya Azam Sports Federation ama mzunguko wa tano wa michuano hii. Pamba anakwenda kukutana na Dodoma Jiji katika mzunguko wa tano. Kwenye mzunguko wa tano, ukiachilia mbali mchezo huu wa Pamba dhidi ya Dodoma Jiji, Tanzania Prison atakuwa anamkaribisha Polisi Tanzania katika game ambayo itapigwa nyumbani kwa Tanzania Prison, na Coastal Union watakuwa Mkwakwani, watakaribisha Mtibwa Sugar. Kwa hiyo Mtibwa Sugar ni kama Tanga Tanga pananukia nukia, kwa sababu hata jana akapata ushindi Tanga pale dhidi ya African Sports, mahasimu wakubwa wa Coastal Union. Sasa anarudi tena kule kule katika mzunguko wa tano na anaenda kukutana na Coastal Union. Msikilizaji, Kagera Sugar atacheza na Namungo, Young Africans atacheza na Biashara United, Baga Friends dhidi ya Azam na Mbuni watacheza dhidi ya Geita Gold, wakati Ruvu Shooting watacheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba na Ruvu Shooting, Young Africans na Biashara United. Yanga atakuwa nyumbani, Ruvu Shooting atakuwa nyumbani akimkaribisha Simba. Ina maana Simba atakuwa ugenini. Azam naye atakuwa ugenini dhidi ya Baga Friends katika raundi ya 16 bora ya michuano ya Azam Sports Federation, na hiyo ndio ratiba jinsi ilivyo, msikilizaji. Tukiachana na ratiba hiyo, ikumbuke kwamba ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, msikilizaji, na yenyewe itakuwepo ikiendelea, msikilizaji, baada ya mzunguko huo wa nne wa michuano ya Azam Sports Federation, ambapo sasa raundi ya 14 ratiba jinsi ilivyo, tarehe 4 mwezi ujao KMC watamkaribisha Biashara United jijini Dar es Salaam. Tarehe 4 hiyo hiyo Azam FC watacheza dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Azam Complex. Ruvu Shooting watacheza dhidi ya Mbeya Kwanza tarehe 5 katika game ambayo itapigwa nadhani itapigwa Uhuru kwa sababu Mabatini kumefungiwa kule na hakuna taarifa yoyote ya kufunguliwa kwa uwanja huo. Kagera Sukari tarehe 5 watakaribisha Coastal Union Kaitaba, mchezo ambao utapigwa saa usiku ule saa 12:15. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa unapigwa kati ya Young Africans tarehe 5 watacheza na Mbeya City. Game inaonyesha inapigwa usiku jijini Dar es Salaam. Geita Gold watacheza dhidi ya Polisi Tanzania. Game inapigwa Nyankumbu siku ya tarehe 6. Tarehe 6 pia kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar na Simba watacheza tarehe 6 dhidi ya Tanzania Prison katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hiyo ndio ratiba ya michuano ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, michezo inayofuata, msikilizaji.